Mtangazaji maarufu wa KTN Ali Manzu alazimika kumwomba msamaha naibu kiongozi wa chama cha Azimio Martha Karua. Ikiwa tarehe 9 mwezi wa 8, siku ya uchaguzi mkuu nchini, Deputy President William Ruto ambaye ndiye kiongozi wa chama cha UDA alikuwa wa kwanza kati ya wagombeaji wa urais wote wanne kupiga kura. Ruto alifika kwenye kituo cha kupiga kura, yaani polling station, kule Kosachei Primary School, Sugoi Constituency saa 12 asubuhi pamoja na mke wake Mama Rachel Ruto. Hapo awali kidogo, running mate wa chama cha Azimio Martha Karua alifika shule ya Mugumo Primary School kule Gichugu Constituency na pia kuweza kupiga kura saa 12 kasorobo, yani 5:45 AM, pamoja na familia yake. Baada ya Martha Karua naye Ruto kupiga kura zao, mwanahabari kwa jina Ali Manzu aliweza kufika mtandaoni na kuripoti kuwa Ruto na Karua walipiga kura zao saa 12 asubuhi. Statement ya mwanahabari huyu wa runinga ya KTN haikumfurahisha Martha Karua hata kidogo, na aliweza kumkosoa Ali Manzu papo hapo kuwa alifika 5:45 AM na sio 6 AM. Ali Manzu aliweza kumwomba Martha Karua msamaha na kumtakia kila laheri kwenye uchaguzi huu. Nikiyarejelea maneno yake, Ali Manzu alisema hivi: "With all due respect, this is well noted, mama. All the best to all of you." Basi mpenzi mtazamaji, ni mwisho wa taarifa. Bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media, karibu.